Yes, mwanamichezo mwenzangu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla, na udha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, ndio mgeni ambaye tuko naye siku hii ya leo kunako studio za Data Sports.
Yeah.
Mambo vipi?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, Mungu anatakiwa ashukuriwe sana, maana kipindi hiki pia cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu nyinyi Waislamu, lakini sisi wa Kristo pia tupo katika Kwaresma.
Naam. Yeah. Wa Ramadhani. Yeah. Ni kweli Ramadhani, kumbuka na mimi Ramadhani, kwa hiyo ni mwezi wangu. Unajua sisi tumefaridhishiwa kufunga kama waliotangulia.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni nguzo tunaitekeleza, nguzo katika nguzo tano za Kiislamu.
Ndio.
Basi ndio tumeanza. Lakini na wewe naona kwa rasmi inakwenda vizuri mzee.
Sawa. Wacha maneno bwana.
Bwana.
Bwana, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa za michezo na burudani.
Yeah.
Mbwaduke, bwana, tumezungumza siku nyingi sana na mambo mengi sana tumeyazungumza, lakini hili ambalo nalileta kwako pia wakati huu huenda tulilizungumza la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Da. Ndio. Yeah. Chama tena.
Chama huyu huyu bana, Chama huyu amekuwa akitajwa tajwa sana, mchezaji bora wa wiki anawekwa pale, unaelewa vizuri eh?
Ehe, kulikoni? Yeah. Oh. Yeah. Ndio, ndio.
Goli bora la wiki anawekwa pale anagombea, mchezaji bora pia wa wiki anawekwa anagombea.
Yum. Hakika.
Bana, Chama amehusishwa kwenye matukio mengi sana ya CAF katika ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah.
Unadhani hakuna upendeleo hapa?
Na kwa kukumbushia, hata katika wiki mojawapo kabla ya wiki iliyopita ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ya CAF hatua ya makundi, alitajwa tena katika mchezaji bora.
Ndio. Ndio.
Nadhani alikuwa mshindi, akawa mchezaji bora, si ndio?
Ndio. Kwenye kikosi pia cha CAF kama mara mbili hivi ameingia.
Yes. Sasa iko hivi, si unajua mimi ni muumini wa kupenda tujadili kuwa objective kwa kuangalia vigezo haswa, vitu gani haswa, badala ya hisia tu kwa kuangalia, kwa sababu kweli
Yes. Kama hivi hisia za watu wengi zinapelekea kwa muona kama huyu mambo anapendelewa inakuwaje?
yeah. Hamna hicho kitu kweli. Ukimwangalia uwanjani mwenyewe unaona vitu anavyovifanya, yeah?
Ndio. Yes, ni kweli sodakta.
Ile wewe unasema kila mara unaita nini, udambwi dambwi, lakini ukifuatilia zaidi kiundani utagundua kwamba Chama, siku zote mimi nasema namuita nani, Chujio, I say amekuwa na mambo mengi sana hivi karibuni yaliongezeka katika uchezaji wake na kufanya awe na sifa fulani hivi ambazo naweza kusema ni nadra kwa mchezaji kuwa na sifa alizonazo.
Yeah. Chujio. Ndio. Yes.
Sina hakika na mwenyewe kama ataendeleza hivi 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 kuanzia hii raundi walizofika, lakini kwenye ligi kuu na pengine katika karia yake mpaka akiwa timu ya taifa ya Zambia na kuna kuendelea mpaka atakapostaafu.
Ndio.
Sina uhakika kwa sababu nasema hivyo, anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja uwanjani.
Ndio.
Yaani kwa lugha nyingine, yeye ni kifurushi cha namba nyingi mule uwanjani.
Yes, ni full package.
Yaani sijui nisemeje hapa nieleweke, kwa sababu kama unakumbuka kwa mfano hiyo mechi dhidi ya Horoya, mpango wa mwalimu Robertinho alivyopanga, kuna wakati ikaonekana kama 4-1-4-1, kwa maana kwamba ukiondoa kipa Manula golini, lakini walinzi wanne hapa nazungumzia Inonga, nazungumzia Onyango, unazungumzia Shabalala, unazungumzia Kapombe, alafu mbele yao Kanute, Sadio Kanute, alafu mbele kuna wanne tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa sasa tunazungumzia wanaobezi upande wa kushoto huko ni Chama, anaonekana kama ni wa kushoto kabisa, alafu kwa ndani kidogo Mzamiru, alafu kwa upande mwingine huko unamkuta Kibudi na Ntibazonkiza walikuwa exchange exchange, alafu mbele yao kuna mkuta Jabaleke walivyoanza kikosi ambacho pia pamoja na kuona hapa ni kama 4-1-4-1, ni aina ya mfumo ambao unanyumbulika, inarudisha Simba mfumo wake wa 4-3-3 wakati wakicheza, lakini wakati wote inakuwa inatoa option ya 4-2 3-1, lakini wakati mwingine inatoa option ya 4-2-1-3, yani inategemea tu mule utakavyocheza.
Okay. Ndio. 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 Ndio.
Sasa Chama katika mpangilio huu alikuwa ina maana anaonekana kwenye makaratasi amebezi upande wa kushoto, ni kama winga wa kushoto, si ndio?
Ndio. Hey, yes.
Lakini kwenye uchezaji unashindwa hata kusema alikuwa namba ipi. Namba ipi, kwa sababu karibu uwanja mzima unamkuta Chama katika nyakati tofauti, kwenye safu ya ushambuliaji, kwenye safu ya kiungo, mpaka kwenye ulinzi.
Alikuwa anaonekana, yes. Ndio.
Na hilo ndilo ambalo hapa nimeanzia mbali kidogo kwenye hii bashraf, kwenye hii wanaita mukaddima, yani introduction, utangulizi wa hili ulioniuliza.
Kwamba Chama kweli anastahili kuwemo katika matukio yote unayotaja, kuwa goli bora, kuwa katika kikosi bora, kuwa mchezaji bora, wala hao wanaohusika jopo la CAF hawajakosea.
Ndio.
Naweza nikamtaja Chama katika maeneo yote matatu jinsi anavyoshiriki mpaka sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kukuthibitishia kwamba kila wanapotaja hivyo hawakosei kumjumuisha.
Ndio.
Unataka tuanzie wapi? Nyuma, kati, mbele. Kote Chama yupo.
Sawa, tuanzie nyuma, tutakuja kati, tutamalizia na mbele.
Kulia, kushoto yupo. Nyuma, sifa za wachezaji wanaocheza nyuma, yani kwa maana kwenye ulinzi, si ndio?
Ndio.
Huwa wanatakiwa wafanye, kuna kitu kinaitwa clearance. Sawa? Clearance ni kusafisha mpira, kuondoa mpira katika eneo hatarishi uende katika eneo salama kwa timu yako.
Yes. Ndio.
Clearance sifa yake ni kwamba ni kubutua kwa lugha nyingine.
Okay.
Lengo linakuwa kuondoa kwenye eneo hatari kama nilivyosema. Unakokwenda umemkuta mtu, umetoka nje, shauri yake, lakini alimradi umeiondoa kwenye hatari.
Ndio.
Walinzi huwa wanafanya matukio hayo na wanapimwa kwa hilo. Tunasema nini? Clearances.
Clearance, yes.
Huwa wanapimwa pia kwa interception. Interception kwa lugha rahisi kabisa ni kunyang'anya mpira kutoka kwa mpinzani. Unaweza ukaunyang'anya kwa kufuata wakati ana dribble mpira, wewe unaenda unauchukua, unamzidi ujanja, au unavizia inapigwa pass. Tunasema unafanya anticipation, unafanya makadirio. Inapopigwa kabla haijafika kule ilikopigwa, yani mchezaji mmoja anampigia mchezaji mwingine wa upinzani, wewe unaiwahi kabla haijafika kule unaichukua. Tunaita interception.
Yes.
Lakini pia wakati mwingine mchezaji wa timu pinzani anaweza akawa wakati anatuliza mpira hajatuliza sawa sawa tu, wewe ushafika ushachukua. Hizo zote ni interceptions.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wa safu ya ulinzi huwa wanapimwa pia kwa interception.
Ndio.
Lakini pia wachezaji wa safu ya ulinzi pia wanapimwa, kuna kitu kinaitwa tackling. Kufanya tackles. Tackles ni technical jargon ya mpira, neno la kimpira, lakini kwa lugha rahisi kabisa kwa watazamaji wako ni kuingia uvunguni. Yaani unakwenda uvunguni, unauchukua mpira au kwa namna yoyote unaweza hata ukaenda yaani unauchukua bila kusababisha madhara ya kupigiwa faulo golini kwenu.
Ndio.
Hii ni sifa ya watu wa ulinzi pia, si ndio? Lakini pia watu wa ulinzi wana sifa ya kucheza faulo. Yaani wanacheza faulo ili kuondoa madhara ambayo mchezaji wa timu pinzani alikuwa anaelekea kuyaleta kwenye timu yake.
Ndio.
Wakati mwingine unajitoa kafara, unacheza faulo ili pengine idadi yenu huku kwenye ulinzi iko ndogo kulinganisha na wapinzani wanavyokuja wakati wanawashambulia kwenye transitions.
Ndio.
Wakati mwingine mnaweza mkakamatwa ghafla, shambulizi la ghafla, mnajikuta nyinyi kwenye safu ya ulinzi mpo watatu, wapinzani wapo watano labda, wanakuja kwa kasi. Sasa ukipiga hesabu unaona hii hatari, watamfikia kipa wetu Manula, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unafanya faulo, lakini wakati huo unaenda unazinga pale mpira ili katika hizo sekunde chache zilizopo wenzako waliokuwa mbele wawahi kurudi kuja kuongeza idadi ya ulinzi ili wapinzani wasipate kitu kinaitwa overload.
Ndio.
Overload ni kuwa na idadi kubwa katika eneo fulani la uwanja dhidi ya wapinzani wenu.
Okay.
Mkishakuwa wengi kwa idadi, maana yake ni rahisi kufanya mnachokitaka, kutimiza mpango kazi wenu, kama ni kufunga, kama ni kwenda kushambulia kwa kasi au kuzuia. Sasa faulo ndo zinafanyika hivyo.
Yes.
Hii ni sifa watu wa ulinzi. Sasa sorry, mpaka dakika hii Chama ambaye tunaona kwenye mpango kazi wa mwalimu Robertinho anakuwa miongoni mwa safu ya ushambuliaji kule.
Okay. Yes.
Katika wachezaji waliofanya clearances, usafishaji mipira, kuibutua mipira, kuiondoa kwenye eneo la hatari, Chama yumo, ameshafanya moja.
Yes. Ndio.
Yes, maana yake kwamba ukifanya clearance, ukisafisha mpira, maana yake umetoka huko upo huku kwa kina Onyango, kwa kina Kapombe, kwa kina Shabalala, kwa kina Inonga Baka.
Nyuma. Kwa kina Shabalala, kwa kina Inonga, yes.
Sawa? Chama mpaka sasa katika mechi tano zilizocheza za ligi ya mabingwa ana clearance moja.
Okay.
Hiyo inaitwa interceptions, kunyang'anya mipira.
Kunyang'anya mipira, yes.
Chama ana mbili. Sawa?
Ndio.
Na nakumbuka hadi dakika.
Na zote hizo amefanyia nyuma kwenye upande wa mabeki.
Interception unaifanya nyuma.
Okay.
Ndio. Yaani hii ni sifa mojawapo ya watu wa ulinzi. Of course unaweza ukafanya eneo la kati, unaweza ukafanya hata kule mbele, lakini hiki ni kipimo kimojawapo cha ufanisi wa wachezaji wa safu ya ulinzi.
Unaweza kufanya mbele, yes.
Chama katika mechi dhidi ya Horoya, nakumbuka hadi dakika 58 alimnyang'anya beki wa kulia. Kumbuka yeye namba yake kwenye makaratasi yuko kushoto, mbele kule winga wa kushoto.
Ndio. Ndio.
Alimnyang'anya mpira beki wa kulia wa Horoya anaitwa Isaka Samake. Alimnyang'anya mpira dakika 58. Lakini kamnyang'anya beki wa kulia. Katika dakika 84 alimnyang'anya mpira winga wa kushoto wa Horoya.
Ndio.
Si ndio? Anaitwa Alsane Suma, alimnyang'anya mpira.
Yani alifanya interception mbili hizo. Kwa hiyo hapa unaona sifa hizi za kiulinzi ulinzi. Faulo. Hivi unaweza ukaamini bwana Sisco nikikwambia, na pengine watazamaji wako wengine wanaweza wakashangaa, lakini ndio umuhimu sasa wa kufuatilia mpira kwa tunasema ile fact based opinion, kutoa maoni kwa takwimu zisizobishaniwa.
Ndio. Okay.
Chama kwa kukadiria haraka haraka unapomwona kinara wa kucheza faulo Simba ni nani? Kwa haraka haraka tu.
Ukimwangalia Kanuti, huyu hana mpinzani.
Hana mpinzani.
Yes.
Yes. Tukisema wa pili kwa mfano nikikupa nafasi utaji wa pili.
Wa pili nikiangalia angalia pale naangalia labda anayecheza naye pale kiungo punda.
Yeah. Kwa maana ya Mzamiru.
Yes.
Yeah, watatu
Watatu kwa kutazama tazama nitarudi nyuma kwa mabeki, kazi yao kukaba sana. Atakuwa kama Soi Nonga, naweza nikampa Onyango.
Onyango. Sasa uko sehemu sahihi moja tu ulipomtaja Kanuti. Kanuti ndo kinara wa faulo mpaka dakika hii katika mechi tano ambazo Simba wamecheza za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Na yeye kumbuka hakucheza mechi zote tano. Kacheza nne.
Ndio Kanuti.
Sababu mechi dhidi ya Raja hakuwapo kikosini kwa sababu ya mambo hayo ya faulo faulo, akawa na kadi tatu za njano hakucheza.
Yes. Akawa na kadi tatu za njano. Ndio.
Sasa kinara wa faulo Simba mpaka sasa. Na faulo sio wakati mwingine ni hasi tu tunazungumza, kama nilivyotoka kueleza umuhimu wa faulo wakati mwingine, mradi usicheze kwa akili kwa manufaa ya timu, si ndio?
Ndio.
Wakati mwingine unafanya hivyo unakuwa umeokoa kabisa bao.
Ndio.
Sasa Kanuti ni kweli ni kinara kama ulivyosema.
Yes.
Unajua amecheza faulo ngapi mpaka sasa? Katika michezo zinazocheza ameshafanya faulo mara 11.
Yes.
Yeye ndo kinara.
Okay.
Wa pili sasa kwa faulo Simba ni Chama.
Yeah?
Yes. Clatous Chota Chama ameshacheza faulo 10 mpaka dakika hii katika mechi 5 ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Katika mashindano ya klabu bingwa,
Sio klabu bingwa, klabu bingwa zamani, ligi ya mabingwa.
ligi ya mabingwa. Yes.
Chama ameshacheza faulo 10. Kwa hiyo ni namba 2 kwa faulo baada ya Sadio Kanuti. Na hiki ni kipimo cha kitu tunasema aggressiveness, kuwa aggressive.
Ndio.
Yaani kuwa mpambanaji, kuipigania timu at any cost, kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo unajitoa kafara kuilinda timu. Sasa Chama uko kujitoa kwake huko kashacheza faulo 10, ndo wa pili baada ya Kanuti. Kwa kukumbusha tu, Mzamiru huyo unamtaja, huyo wa tatu.
Okay.
Yeye ameshacheza faulo 9. Hujakosea sana, lakini ampiti Chama kwa faulo.
Mzamiru Yassin.
Wa kwanza ni Kanuti faulo 11, wa pili Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Triple C aka Chujio.
Ndio.
Fundi wa pili kwa faulo, ana faulo 10. Wa tatu ndio Mzamiru faulo 9. Kwa hiyo Chama katika wacheza faulo wa pili. Hiyo ni sifa kwenye ulinzi nimetaja. Clearance naamini nishakutajia.
Yes.
Haya, sasa tutoke hapo twende nafasi ya kati. Chama sasa anahama sasa. Maana
Chama sasa, hivyo ambavyo umepata kuvisikia ni mchango wa Chama katika eneo la ulinzi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika ligi ya mabingwa katika mechi 5 za ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi.
ni vya ulinzi. Yes. Yes.
Tunamhamisha Chama sasa kutoka katika eneo la ulinzi, mchango wake pale kati.
Yes. Ulinzi tunampeleka katikati.
Yes.
Katikati sifa watu wakati bwana kubwa ni passes.
Okay.
Wale katikati ndo wana determine,
Ndio. Wanataka timu ichezeje wao.
wanashika ile hatima ya timu. Yes.
Yes.
Kwamba hapa sasa twende huku, twende huku. Wao ndo wanafanya link up, kiunganishi kati ya walinzi, safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji.
Ndio. Na safu ya ushambuliaji. Swadakta.
Hawa watu wakati ambao kuna wakati wa ulinzi alafu kuna wakati wa ushambuliaji.
Ndio.
Yeye kwenye kupangwa na mwalimu ni kati wa ushambuliaji au mfumo wa 4-3-3 ni safu ya ushambuliaji. Lakini hapa sasa tunamweka hapa katikati.
Ndio.
Hapa katikati sifa yake ni pasi.
Ndio.
Mwenye kupiga pasi nyingi maana yake anaiwezesha timu kwenda vizuri kwa wapinzani, au pasi za kurudi nyuma ili kumchosha mpinzani alafu mfanye mnavyotaka.
Yes.
Chama ndo kinara wa pasi hapa tunapozungumza kwa Simba. Ameshapiga pasi 226. Katika pasi hizo 226, pasi 165 kazipiga kwenye upande wa pili wa uwanja, yani katikati ya mstari pale, lile eneo la mpinzani kule kapiga pasi 165.
Katikati ya uwanja. Okay.
Zilizobaki ambazo hapo katika 226 zilizobaki ndo zipo huku kwenye eneo lao la Simba. Kwa hiyo ni kiungo haswa ambaye anawezesha kuwashambulia wapinzani kwa kupeleka pasi kwa eneo la wapinzani ambazo ni pasi 165, alafu pasi zilizobaki katika 226 huku kwenye eneo lao.
Yes.
Kwa hiyo hapa ni kiungo pande zote, kiungo ushambuliaji, kiungo ulinzi. Hapo vipi?
Ndio. Hapo bwana bado hapajakaa sawa.
Chama huyo.
Nataka hapo hapo kwenye pasi hapo twende vizuri.
Yes.
Na tuele, yes.
Nakwambiaje? Pasi 226, katika pasi 226 asilimia 73 ya pasi hizi ambazo ukikokotoa vizuri, asilimia 73 katika pasi 226 maana yake ni pasi 165.
Chama amezipiga katika nusu ya wapinzani.
Ndio.
Zilizobaki kapiga kwenye eneo la Simba ambazo ni asilimia 27 ya pasi 226.
Eneo lao, yes. Ndio.
Labda nikupe mfano. Pasi hizi ni pamoja alizopiga katika mechi dhidi ya Horoya iliyopita ambao walishinda 7-0.
Yes.
Wakati wakishinda mabao 7-0, Chama siku ile alipiga pasi 43.
Ndio.
Sasa kukuonyesha namna gani anafanya kazi ile ya kiungo, ya beki pia hapa inachanganyika hapa na ushambuliaji. Nakutajia hizi pasi, nitakutajia kila mmoja alompasia na idadi yake na namna ambavyo unaweza kuona Chama alikuwa anapatikana kwenye uwanja mzima.
Mimi nitakusaidia kwanza kuwataja wachezaji.
Sawa, anza kunitajia.
Ndio. Tuanzie nyuma kwenye hizo pass.
Kwa kipa kwa hiyo.
Yes.
Aishi Manula alipata pasi 0. Akumpasia manake, akimpasia manake ameomba po, amerudisha kwa kipa.
Hakumpasia. Okay.
Manula hakupasiwa katika mechi ile na Chama.
Sasa hapo Chama.
Alipasiwa na wengine lakini sio Chama. Yes.
Lakini wachezaji wote wa ndani walipata huduma ya Chama.
Si umesema unanitajia wewe, taja tu, mimi nitakutajia.
Tunaanza.
Manula nimeshakwambia 0, yeye hajapata huduma ya Chama.
Sawa. Shomari Kapombe alipata pasi ngapi kwenye mchezo?
Kapombe alipigiwa pasi 4 na Chama. Nakumbuka Chama, narudia tena, kwenye mpango kazi kwenye makaratasi anapatikana upande wa safu ya ushambuliaji kushoto katika ule mpango kazi wa 4-3-3 au 4-1-4-1 kadiri nani wachezaji wanavyonyumbulika katika kucheza.
Upande wa kushoto ndio. Ndio.
Ni mbele kushoto, ambaye wakati mwingine anaingia ndani anakuwa kama ndio hiyo hasa nashindwa kusema kwamba sijui kuingia ndani. Uwanja mzima alicheza Chama na naendelea kuthibitishia kama hivyo unavyosema.
Na hapa kwenye yes.
Kapombe kapigiwa pasi 4 na Chama. Kumbuka Kapombe ni beki mbili, ni beki wa kulia wa Simba, anapigiwa pasi 4 na Chama.
Wa kulia, yes. Okay.
Ehe.
Chama ambaye ni mshambuliaji akitokea pembeni.
Ndio mimi nakataa kusema moja kwa moja mshambuliaji kwa sababu kwenye makaratasi iko hivyo.
Ndio.
Kwenye kucheza wewe endelea kutaja wachezaji utaona uwanja mzima yupo.
Mohamed Hussein amepigwa pasi ngapi na Chama yeye?
Shabalala kapigiwa pasi 5 na Chama.
Mohamed Hussein ndio. Haya.
Kumbuka, wakumbusha watazamaji wako, tumesema alipiga pasi 43. Kwa hiyo wao wanajumlisha kuona hizo 43 zinavyotimia alizozipiga Chama siku alivyocheza na Horoya.
Yes.
Ushasema Kapombe 4, Shabalala kapigiwa 5.
4, yes. Ndio. Haya, tunakwenda pale kati sasa. Inonga amepigwa pasi ngapi?
2
Onyango.
2. Kwa 2 2 4 5 huduma ya Chama.
Ndio.
Ehe.
Haya, tunaenda kati sasa.
Kati.
Yes. Mdhasi amepigwa pasi ngapi?
Mzamiru Yassin yeye alipata pasi 1 kwa Chama.
Okay.
Yes.
Kanoti.
Kanuti alipigiwa pasi 9 na Chama.
Haya. Saido Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza ndo mnufaika zaidi wa pasi za Chama siku ile, alipigiwa pasi 13 na Chama.
Okay, sawa sawa. Baleke.
Baleke alipigiwa pasi 3 na Chama.
Sakho aliingia kipindi cha pili na yeye alipata huduma hii.
Alipata pasi 1.
Bwana.
Umemsahau Kibudi, pasi 3.
Ndio. Okay.
Ehe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona hapo.
Yes.
Mzamiru 1, Sakho 1 alikuja kuingia, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Lakini wengine wote kila mmoja amepata kwa staili yake.
Yes.
Ukizijumlisha zote, yani Mzamiru 1, Sakho 1, Kapombe 4, Shabalala 5, Nyango 2, Inonga 2, Kanuti 9, Ntibazonkiza 13, Baleke 3, Kibudi 3, nani hatujamtaja hapo?
2, yes. 13, yes.
Nadhani wote tushataja, si ndio?
Yes.
Ukizijumlisha utapata pasi 43.
43.
Sasa huyu sorry, anayepiga pasi 43 kwa wachezaji waliotapakaa uwanja mzima, kwa vyovyote vile hawezi akawa anapatikana sehemu moja tu ya uwanja.
Yes.
Ndio maana nasisitiza kwamba kwenye makaratasi anaonekana sehemu fulani, lakini almost hapo utaona uwanja mzima, kwa sababu utampasiaje Kibudi aliyekuwa anatokea upande wa kulia, wewe upande wa kushoto?
Ndio.
Utampasiaje Kapombe? Utampasiaje Shabalala? Utampasiaje Inonga? Utampasiaje Onyango, Mzamiru, Kanuti, Ntibazonkiza, Baleke
Mbaya zaidi utampasaje Shomari Kapombe ambaye yuko nyuma upande wa kulia.
nyuma kulia? Kwa hiyo hapa ni uthibitisho, hapa tumetoka kati, twende mbele sasa.
Yes. Tumalizie pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji. Ana mchango gani pia, japokuwa hapa kidogo watu ndio wanaweza kaelewa kwa sababu ndio sehemu ambayo mara nyingi akihudumu.
Hata huku bila shaka watazamaji wako wataelewa, wafuatiliaji wa Data Sports wataelewa tu.
Ndio.
Mbele huko hapa tunapozungumza kipimo cha mtu wa mbele, mbele na yani mbele kabisa kwenye striking force, lakini pia na kiungo mshambuliaji, tunatarajia afanye ifuatayo.
Yes.
Miongoni mwa vitu vya kufanya, aende pembeni apige cross kama ni kiungo mshambuliaji wa kutokea pembeni, winga apige cross, amimine maji moja.
Ndio. Yes.
Tunatarajia atoe assist, yani atoe pasi ya bao.
Yes.
Tunatarajia apige mashuti ya kulenga lango.
So dakta.
Tunatarajia afunge.
Ndio.
Tunatarajia hayo ndo mambo ya msingi ya kuyafanya, si ndio?
Ndio.
Hapa tunapozungumza Chama Ashapiga cross moja. Maana yake alienda pembeni akapiga cross.
Ndio.
Sawa, moja. Hapa tunapozungumza Chama ashatoa pasi moja ya bao.
Ndio.
Mechi dhidi ya Horoya alitoa pasi alofunga Kanuti. Katika mabao mawili alofunga Kanuti, moja alitoa Chama.
Kanoti, yes. Moja ilikuwa na yes.
Sawa. Hapa tunapozungumza Chama ndo kinara wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Ashapiga mashuti 8 kwa wapinzani.
Ndio. Ndio.
8. Tunaita shots on target. Hapa tunapozungumza Chama ashafunga mabao 4 na kumfanya awe kinara wa upachikaji mabao sio tu ndani ya Simba kwenye ligi ya mabingwa, bali klabu zote 16 zinazoshiriki ligi ya mabingwa kwa sasa, yani zile ambazo zimegawanywa katika makundi manne ya timu 4 4 4 4. Yani hapo unazungumzia klabu kama Zamalek, unazungumzia klabu kama Esperance, unazungumzia Wydad, unazungumzia Mamelodi, yani klabu zote zile ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa hatua ya makundi.
Ndio.
Chama ndo top scorer hivi sasa na mabao 4 akiwa pamoja na Makabi Lilepo wa Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Yes.
Kumbuka huyu Makabi Lilepo alinunuliwa na Al Hilal hivi karibuni, wakati kocha Ibenge anatua Florent Ibenge anatua Al Hilal, walimnunua kwa bilioni 1 milioni 300 kwa hela za hapa.
Ndio.
Huyu mwamba huyu alonunuliwa kwa bilioni 1 milioni 300 ana mabao 4 sasa hivi. Chama ana mabao 4.
Okay.
Sawa. Na wanafuatia ukiondoa Chama na Lilepo kwa kuongezea tu hapo. Na wanafuatia kwa kufunga ni Cassius Mailula, yeye wa dogo yule wa nani wa Mamelodi, lakini pia kuna Karhaba huyu wa nani wa Al Ahli, si ndio?
Okay. Yes.
Nadhani pamoja na Khabti, yani ambao wenye mabao matatu matatu aliowataja. Lakini wanaoongoza ni Makabi Lilepo, yeye ni striker wa Al Hilal Omdurman pamoja na Chama.
Ndio. Pamoja na Chama.
Hawa wana mabao manne manne. Kwa hiyo sifa za ushambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo unaona Chama ametimilika kifurushi cha wachezaji wote uwanjani kwa sababu una kasoro kipa.
Wote. Yes.
Kwa sababu hata pasi hajampasia Manula. Lakini unamkuta kwenye ulinzi, unamkuta kati, unamkuta pale mbele. Hasa sifa kama hizi ukiangalia kitakwimu ambazo hazibishani, unajikuta mtu kama mimi wala sishangai kumuona anatajwa sijui katika mchezaji bora, anatajwa kwenye kikosi bora, goli bora.
Kikosi bora, goli bora.
Sasa hii inanyongeza. Goli afungi tu goli, lakini kuna goli amefunga ambalo ni la mateso kwa wapinzani, goli tamu, goli la kusisimua.
Yes. So dakta, so dakta.
Kwa hiyo unajikuta naye anaingia tena kwenye kigezo hicho.
Yes.
Kwa hivyo vyote hivi, kwa swali lako liniuliza, nimekutajia kwa takwimu kukuonyesha kwamba kweli Chama sio upendeleo kama ambavyo najua umetania, sio upendeleo, bali uwezo alioonyesha katika hizi mechi tano zilizoifanya Simba tayari imeshafuzu kwa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa bado ina mechi moja mkononi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo yote kwa yote sasa tunatamatisha kwa kusema bana, kwa hizi data ambazo ametupa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, inathibitisha ya kwamba mwamba wa Lusaka Chama anastahili kuingia ama kutajwa tajwa sana na CAF kwenye tuzo zile za wiki mbalimbali.
Yeah.
Hakika amefanya makubwa kweli kweli. Ameanza kuchambuliwa Chama mchango wake kuanzia kwa mabeki, lakini viungo wa timu hiyo mpaka kwenye safu ya ushambuliaji. Kuna la kuongezea Ramadhani Mbwaduke?
La kuongezea mimi sina na kuaga ili nikapate tarawih.
Okay. Na mimi nashukuru sana.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Haya.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo nilikuwa naye kwenye moja na mbili kuzungumza mawili matatu kuhusu mchango wa Chama na kuzungumzwa sana katika shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF, kwenye zile tuzo za ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kupata huduma bora kwelikweli iliyotukuka, kusafirisha mzigo wako pasio na shida wala shaka yoyote, kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba wanasafirisha mara mbili mzigo kutoka China kuja Tanzania ndani ya wiki moja. Unaanzaje kukosa? Unaanzaje kupitwa na hili? Ushazoea kuagiza mzigo mmoja alafu kwa muda mrefu, basi Huru Express Air Cargo wanarahisisha mambo. Unaweza kuagiza wiki moja mara mbili mzigo wako ukafika. Mimi naitwa Nicholas John, nikwambia tu tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.